Maaskofu wakuu, Baba Sapula, mwakilishi wa Waziri Mkuu, wakuu wa madhehebu, mwakilishi wa dini ya Kiislamu, ndugu waumini wote, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sote tunatambua kuwa hatunaye baba yetu kimwili, lakini yupo nasi kiroho. Ndugu zangu, kila nafsi itaonja mauti, lakini yatatukuta lini, wapi na namna gani huwa swala gumu kwetu na lisilo na jibu linabaki fumbo. Ndugu zangu, kwa mtu mmoja mmoja na kwa makundi mbalimbali, tusiwe na hasira, tusije tukatenda dhambi, na kabla jua halijazama tuondoe uchungu tulionao, ghadhabu tulionayo, na kila namna ya ubaya na masuala yote yafananayo tuepukane nayo kama binadamu tulivyo. Hii ni rejeo la Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 26 na 31 na Zaburi ya 31, ya 37 aya ya 8. Kama wanajimbo wa jimbo la Njombe, kwa umoja wetu katika Kristo, tuendelee kutumikia kwa sala na upendo, kwani tu familia ya Mungu, na tuendelee kufarijiana. Sisi wanafamilia tunalishukuru kanisa kwa kumpokea ndugu yetu tangu mwanzo wa wito wake wa kuwa padre na baadaye askofu mpaka huu muda wa mwisho wa maisha yake hapa duniani. Pia tunawashukuru sana waumini wote, jamaa pamoja na jimbo, baraza la maaskofu TEC, bila kuisahau serikali kwa sala, maombi, michango anuai katika jitihada za kutaka kuokoa uhai wake hayati Askofu Alfred Maluma. Ndugu zangu, tangu sasa tunatambua toka ajali ilivyotokea siku yake imekwishatimia, ni kumshukuru Mungu. Mwisho, tunawakaribisha nyumbani alikozaliwa hayati Baba Alfred Maluma, Lukani kama Kigango, parokia ya Mlevela kwa sasa, lakini zamani ni parokia ya Igwachanya. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.